Sheria kwa nguvu zetu haitasaidia, itaonekana ni mzigo na faida yoyote. Tukikubali Yesu awe mioyoni mwetu, Yesu ni mwisho wa sheria. Ndugu mpendwa, kuishika sheria kwa nguvu zetu haitasaidia, itaonekana ni mzigo na faida yoyote. Tukikubali Yesu awe mioyoni mwetu, Yesu ni mwisho wa sheria. Ndugu mpendwa, neema ya Bwana haizuii sheria isitende kazi. Sheria huonyesha wapi tulipoanguka, na neema ya Mungu huleta wokovu. Sheria pia na neema kweli havipingani, vyote viwili vya muhimu kweli, tusije acha kimoja. Neema ya Bwana haizuii sheria isitende kazi. Sheria huonyesha wapi tulipoanguka, na neema ya Mungu huleta wokovu. Sheria pia na neema kweli havipingani, vyote viwili vya muhimu kweli, tusije acha kimoja. Bila wewe mimi siwezi, nishike mkono Bwana wangu katika maisha yangu yote, niwe mawani mwako Bwana. Shetani asipate nafasi, mawazo na akili zangu ziweze kukutukuza wewe siku zote za maisha yangu, niweze kuishinda dhambi. Nishike mkono Bwana wangu katika maisha yangu yote, niwe mawani mwako Bwana, shetani asipate nafasi, mawazo na akili zangu ziweze kukutukuza wewe siku zote za maisha yangu, niweze kuishinda dhambi.
Acha kuongea wewe.
Bwana wajua unyonge wangu, mimi siwezi kujitakasa, nimesogea kwako Bwana, niweze kutakasika. Bwana wajua unyonge wangu, mimi siwezi kujitakasa, nimesogea kwako Bwana, niweze kutakasika. Nishike mkono Bwana wangu katika maisha Kukutukuza wewe siku zote za maisha yangu, niweze kuishinda dhambi.
Alikuwepo na vita huko juu mbinguni, Mikaeli akapambana na mwovu Shetani.
Shetani alikuwa ameteka theluthi ya malaika wote wa mbingu.
Hawakushinda, ndipo akatupwa chini na Shetani akafika bustani ya Edeni.
Akamdanganya Adamu na Eva, hadi leo tunakufa. Akamdanganya Adamu na Eva, hadi leo tunakufa. Tusichezecheze na dhambi, tutakuwa wa Shetani. Siku Yesu anaporudi, tutaukosa uzima. Tusichezecheze na dhambi, tutakuwa wa Shetani. Siku Yesu anaporudi, tutaukosa uzima. Nuhu alihubiri miaka 120, hawakujali kile alichokisema. Wakamwita Nuhu umechanganyikiwa. Wakamwita Nuhu umechanganyikiwa. Tufungulie Nuhu, nasi tuingie. Twaangamia Nuhu, utufungulie. Ngurumo na mawimbi ilisikika kila pande. Wakakumbuka kile alichokisema. Kuingia safina ni kumbe wameshachelewa. Kuingia safina ni kumbe wameshachelewa. Tufungulie Nuhu, nasi tuingie. Twaangamia Nuhu, utufungulie. Ngurumo na mawimbi ilisikika kila pande.
Ni Mungu akashuka ili aiharibu nyumba yao. Watu wakashindwa kuelewa na wote wakatawanyika. Hilo ni onyo kwa watu wamwasi Mungu. Nasi tukimwacha Bwana tutaangamia. Hilo ni onyo kwa watu wamwasi Mungu. Nasi tukimwacha Bwana tutaangamia. Mungu alidanganya Sodoma na Gomora ikachomwa. Mke wa Lutu akageuka na kuwa nguzo ya chumvi. Mungu akaona ya kwamba watu wamekosa matumaini, sasa nitume nabii mimi, Yesu nena. Mungu akaona ya kwamba watu wamekosa matumaini, sasa nitume nabii mimi, Yesu nena. Yesu alipokuja duniani akamshinda mwovu Shetani. Damu yake ya thamani ilimwagika ili tupate kuokolewa. Alizikwa kaburini na kisha akafufuka. Yesu apaa mbinguni. Amekwenda kuandaa makao ya wateule wote wanaomwamini. Amekwenda kuandaa makao ya wateule wote wanaomwamini. Twatazamia mapambazuko, mapambazuko ya amani, ya kuja kwake Mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Tukiachana na shida za ulimwengu, tukienda kupumzika. Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe kwa watakatifu. Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe kwa watakatifu. Tutapaa juu kwenda juu mbinguni, kwenye mji wa amani, makao ya Mungu. Tutapaa juu kwenda juu mbinguni, kwenye mji wa amani, makao ya Mungu. Yatafunuliwa Mkombozi wetu na watakatifu, ndipo tutaimba wimbo ule mpya wa Mwana-Kondoo, itakuwa shangwe. Ndipo tutaimba wimbo ule mpya wa Mwana-Kondoo, itakuwa shangwe.
Ni ugonjwa ule ule niliougua, uliomuua jirani yangu, ni ajali ile ile niliyoipata, iliyomuua rafiki yangu. Ni jambo gani lililofanya linalonipa haki kubaki, ikiwa ni jambo lile lile nililopitia? Kwa nini, kwa nini niko hai? Ni rehema,
Mwokozi, nataka nikae kwako siku zangu zilizobakia niwe wako.
Sio kwamba subiri kwanza. Utasubiri kwanza.
Siku zangu zilizobakia niwe wako. Barabara ile ile niliyoipita iliwaangusha wapendwa wangu. Hewa nzuri nivutayo, kuna ndugu zangu wanailipia hospitali. Maisha haya ni ubatili, ikiwa sitakupa Mwokozi, wito na utoa kwetu sote, nafasi tumepewa, kabidhi maisha kwake Mungu. Ni rehema na fadhili, umenipa nafasi nitengeneze. Mwokozi, nataka nikae kwako.